Bongo Trendy TV.
Je, inakuwaje?
Shwari vipi?
Kamkaa.
Kama kawa.
Tumeanza 2023. Plani ni nini hasa kwenye mambo yako ya stylish?
Ya plani yangu na plani nyingi sana. So nadhani ni kufanya kazi nzuri na nadhani 2023 ndo mwaka wangu ambao Tanzania itajivunia kuwa na mimi, kuwa na designer kama mimi. So nitafanya vitu vizuri sana. So na mashabiki zangu, wateja wangu wakae tayari tu. Yeah.
Mwaka jana kama haukuwa mwaka ambao ulivuma, sikuona ukifanya kazi zikizungumziwa na watu. Inawezekana ulifanya kazi ambazo zilikuingizia pesa nyingi, kazi kubwa, kuingia na kubia na makampuni ya Ghana ambayo kibongobongo ni hatua kubwa sana kwa vijana kama sisi wapambanaji. Lakini ulikuwa kimya, hukufanya kazi na wasanii wa Kitanzania wengi. Kwa nini mwaka ule hukuzungumziwa sana kukompea na mwaka 2021?
Yeah, kitu cha kwanza ujue kwenye kazi yetu ambacho inabidi ujue ni kwamba kila mtu ana target zake. So mimi target yangu ya kwanza ilikuwa kidogo kazi zangu ziende international. So namshukuru Mungu kazi zangu ziliweza kufika international. So mwaka jana niliutumia sana kulinda brand yangu na kutengeneza kwanza brand yangu kwa kufanya kazi bora ambazo zinaniingizia kipato kizuri, na ndio maana nadhani umeona utofauti wa mwaka jana kimaendeleo na mwaka huu. So mwaka jana nimeutumia sana kubase kutengeneza career yangu kuwa kubwa kwenda international, ndio maana sijafanya kazi sana na wasanii wa Tanzania. Zipo kidogo ambazo nilifanya lakini baadaye nilisitisha na niliposti. Yeah.
Sijakuona kufanya kazi na Harmonize this time. Nikana maswali mengi sana kwamba pengine Jay amepunguzwa Konde Gang, kuna sehemu amezingua, labda Harmonize anafanya kazi na stylish mwingine, pengine labda Jay kapata msanii mwingine, kazi imembana, kaamua kusimama kufanya kazi na Konde. Jawabu sahihi la hili swali kwa mashabiki ni nini hasa?
Yeah, ujue mimi na Harmonize ni tayari tushatengeneza koo kubwa kwenye kazi. Na hata ikitokea nisipofanya kazi na Harmonize, ni tayari tushafanya vitu vikubwa ambavyo vimeenda duniani kote. Nadhani hamna mtu ambaye hajui kwamba hajui mavazi ambayo nimefanya na Harmonize 2021. Lakini 2022 kidogo nilikuwa busy sana, nilikuwa niko busy sana. Harmonize alikuwa ananihitaji, kuna video zipo nyingi nyingi ambazo alikuwa ananilink tufanye kazi, lakini ulikuwa unakuta kuna muda niko busy, kuna muda sipo Tanzania, kuna muda pengine nikihitaji kufanya naye kazi na yeye hayupo. So yani ni kidogo ni mwaka ambao nilikuwa niko busy sana, lakini
Miongoni mwa watu wa karibu kabisa wa Anjella, eh? Leo umepost picha ya Anjella, kavaa, kapendeza. Wewe na Anjella vipi ushikaji wenu, upo close kama zamani au umezidi kipindi hichi? Naona ule ushikaji nowadays umezidi. Kwa mimi naona ushikaji umezidi, unajua. Kuna kipindi Anjella alikuwa atumia Instagram lakini ulikuwa una post sometimes mko pamoja, mna have fun, ushikaji mwema tunasemaga sisi watu wa bara.
Anjella ni dadangu, ni bosi wangu, ni mshikaji wangu. Ndio hivyo tu. Na ni miaka yote.
Yeah, sure, yeah.
Yeah, ni miaka yote na inajulikana hilo.
Yeah, sure. Unajua nilivyokuja hapa nilikuwa natazama picha, unajua nikamwona Anjella yupo katika list, nikasema of course Anjella ni mtu ambaye umetoka naye mbali, unajua eh?
Yeah, Anjella nimetoka naye mbali sana, mbali sana. Kwa sababu ukiongelea designer wa kwanza kufanya kazi na Anjella ni mimi hapa. Yaani ukiongelea designer wa kwanza kufanya kazi na
Na ulikuwa unafanya free, nakumbuka kipindi kile mlikuwa mnasapotiana.
No, nilikuwa nalipwa.
Ah, uko na management yake ya zamani au ya mwenyewe?
Ah ah. Kwani nyie mmemjua Anjella kupitia wapi?
Konde Gang.
Yeah, nilikuwa nalipwa ndio.
Ah, mimi nilifanya interview na Anjella akasema, "Je, mshikaji wangu sometimes akaona nguo tu imenifana nipa free kama mwana." Kuna baadhi alikuwa ananiambia hivyo tu.
Hiyo inatokea sasa. Wewe mwenyewe tukizidi kufanya kazi naweza nikakupa nguo free kwa sababu mimi kwa wateja wangu nawapaga nguo free, yeah.
Eh, muhimu hiyo.
Kwa hiyo ni kulingana sasa na ule yani ile support yake kwako. Ukinipa kazi nyingi yani lazima. Kwa hiyo sio yeye peke yake. Yeah.
Kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika mitandao ya kijamii kwamba Anjella bwana anadaiwa kodi, Anjella amefukuzwa na nini, kilikuwa kinakukata kiasi gani kama mshikaji wa Anjella?
Kwanza ujue hamna kitu kibaya kuongea, yani mtu kuongea kitu ambacho hajui, unaelewa. Yule Anjella ni bado ni kijana anayepambana, anazikimbilia ndoto zake. So mimi mwenyewe siwezi kufurahi kumuona mtu anamwataki mtu ambaye ni mpambanaji. Ni kama vile anapoteza kipaji, unaelewa. So ni lazima, ilikuwa inanikata, lakini ni kawaida tu, tushazoea Watanzania ndo alivyo ya.
Okay. Wewe ni mshikaji na Anjella, si ndio? Umestuka, umeghadhibika kusikia kwamba Anjella ametoka Konde Gang. Imekukata pengine labda kwa nini ametoka Anjella?
Mimi haiwezi kunikata kwa sababu ni maamuzi ya mtu, umenielewa. So yule mimi ni mshikaji wangu, lakini kwenye upande wa kazi nadhani tunakuwa hatuna ushikaji. Kuna vitu ambavyo mimi naruhusiwa kumshauri, lakini kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe siwezi kumshauri, unanielewa. So mimi kunikata haijanikata, yani nimechukulia tu kawaida, kwa sababu huwezi jua mtu maamuzi yake alivyoamua. So ndio hivyo.
Sawa, kuna nyimbo Harmonize aliimba kwamba Anjella my sister umemshika akili. Kuna watu wamemshika akili labda pengine Anjella kutaka kuondoka Konde Gang. Wewe ni miongoni mwa watu ambao ulijaribu kumwambia mbona nasikia kina hichi, watu wanakushika akili uondoke Konde Gang. Ulisikia kitu na ulisikia kuongea naye labda?
Mimi Anjella mara yangu ya mwisho kuongea naye ilikuwa mwaka jana. Ilikuwa kama sio mwezi wa 4, ulikuwa mwezi wa 5 ndo nimeongea naye. So
Mlikuwa mnazungumza nini mara ya mwisho?
mimi nakumbuka ilikuwa ni issue gani? Nadhani ilikuwa ni issue ya nyimbo, ilikuwa ni nyimbo yake. So kuanzia hapo sijabahatika kuongea naye. Sijabahatika kuongea naye kuanzia hapo, sijabahatika kuongea naye. Yeah.
Okay, sawa. Unaweza kumpigia simu labda Anjella hapa mshikaji wako kumsalimia nini hai na nini?
Yeah, naweza kwa nini?
Unajua la ushikaji mshibane kama mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Aisha zinaiva sana.
Sawa, naweza kumpigia. Kwa nini simpigie?
Tumpigie Anjella hapa tumsikie, tumpe salamu kidogo. Unajua bwana mtazamaji, ushikaji lazima tufahamiane na nini kupigana simu. Mimi na mshikaji wangu mmoja waga nawasiliana naye sana. Ni hata sana usiku naweza nikampigia sana usiku. Kuja tumsikilize Anjella. Eka loudspeaker. Saba namba.
Ngoja tujaribishe.
Lakini si mna chat.
Ngoja tujaribishe. Labda itakuwa yuko mbali na simu. Ila sina Njenje.
Oh,
Mambo
poa, niambie ndugu yangu.
shwari. Sasa umesikia? Bana, leo bana nimekutana na waandishi wanataka waniue.
Wanataka nini?
Wananiambia kwamba mimi na wewe hatuelewani.
Jamani, nani huyo kaenda kutangaza?
Sijui, labda uambie wewe.
Sasa na leo nimemtagi nani?
Ndo sijui sasa, labda uambie wewe. Wananiambia kwamba saizi siposti kazi zako. Mimi na wewe saizi ni tunasema nini, ni maji na nini?
Yaani hampatani kabisa.
Hatupatani kabisa. Nikamwambia mimi Anjella siwezi kugombana naye.
Umeuliza, lakini leo mmeangalia posti ya leo.
Sasa leo tumeangalia.
Kumbe ndo mpo wote.
Anjella tumekumisi bwana.
Mami pia.
Long time. Mimi ni Kasamalo, mtangazaji wa Bongo Trend hapa. Long time nimepita katika page yako, mashabiki wanatamani kuona kazi zako Anjella. Pengine jana ulifanya mahojiano ukasema kwamba muda utakapofika watu wataelewa. Pengine katika engo ya kazi labda wategemee makubwa Anjella yule yule ambaye tumekuwa tukimzoea, ama Anjella amebadilika anakuja kivingine vingine.
Mimi mwenzako hata interview sifanyi sasa hivi bado kwanza.
Sawa, labda mashabiki zako wanatamani tu kujua Anjella. Si unajua tena mashabiki sisi.
Nyie mjanipigia mimi, mmempata Jay, muulizeni Jay.
Sawa.
Amjenitafuta.
Lakini Anjella, sisi ni family friend, sisi ni waandishi habari.
Najua lakini sasa siwezi kwa sasa hivi.
Sema pole bwana, nasikia BASATA ulisota sana kwenye mkataba.
Nadhani umemsikia. Kwa hiyo Jenje, baadaye ndugu yangu.
Oh. Poa poa mwanangu.
Bwana Anjella hataki kuzungumza kabisa.
Sidhani kama kuna umuhimu wa kuzungumza.
Sema alisota, nasikia BASATA.
Sijui chochote. Hamna chochote mimi nachokijua.
Hataki kuzungumza, pengine mashabiki wanataka kujua kazi zake.
Mimi sijui chochote kwa sababu na mimi ni leo tu naongea naye, nimeongea naye leo.
Basi, yani muda huu ambao mimi naongea naye ndo naongea naye.
Sawa. Pengine ulipoongea naye alikwambia jambo gani ambalo alikuwa anapitia wakati mgumu pale Konde Gang?
Nimeongea naye leo, yani leo toka mwezi wa 4.
Kwa haja kuambia kuhusu masuala ya Konde Gang?
Nimeongea naye leo.
Au kwa nyuma pengine zile haso za mwaka jana, hajawahi kukwambia kabisa?
Ano, ujue hayo mambo mimi sidhani kama mimi nafaa kuongelea. Utafika muda ambao yeye ataongelea. Kama kuna msoto kapata ataongelea, lakini mimi sidhani kama Konde Gang kuna msoto. Yeah.
Kuna msoto.
Sidhani kama kuna msoto.
Nice, vizuri. Nasikia kuna kipindi fulani ulisaini bwana kwa Wagana, ndio ilikuwa sababu ya kufanya usifanye kazi na Konde kwa sababu mkataba ulikuwa ni mzito kidogo. Is it true kwamba ulisaini kweli na Wagana kama tunavyosikia na umefanya kazi na wasanii wakubwa kupitia ile kampuni iliweza kumvalisha Wizkid?
Yeah, kweli. Yeah.
Ndio sababu ambayo ilifanya wewe na Konde msifanye kazi wakati fulani.
No, ujue hiyo ilitokea baada ya kutengeneza kazi zangu 2021, ndo nikapata deal hilo na kampuni inaitwa NKC iko Ghana. So nilikuwa kipindi nimefanya naye Konde pia nilikuwa nafanya nao kazi, lakini baadaye kidogo nilikuwa busy sana. So mi nadhani ni muda wa kufanya naye kazi kidogo ulikuwa uko tight sana, sikuwa free sana. Yeah.
Na hilo deal ulilipata kupitia Konde Gang.
Lakini kupitia kazi yangu, kwa sababu bila kazi
So kupitia Harmonize.
inaweza ikawa naye pia daraja la mimi kupata hiyo kazi, lakini ni kulingana na kazi zangu nilizofanya ndio maana nikapata hiyo deal. Nadhani ningefanya kazi mbaya na Harmonize nisingepata hilo deal. So nadhani ujue ukiongelea 2021 hakuna msanii aliyekuwa mkubwa kama Harmonize West na East. So mimi namshukuru Mungu kupitia hizo kazi ambazo nimefanya na Harmonize, pia zimempeleka yeye mbele, pia na mimi zimenivusha. So kupitia zile kazi ndo nikapata opportunity ya kufanya nao kazi. Yeah. Kwa akaanza kusimamia kazi zangu, lakini ndio hivyo kwa sasa siko nao, sifanyi nao kazi.
Pengine kwa nini labda haupo nao? Labda Harmonize amekubana?
Ano, mimi ni mfanyabiashara, unanielewa?
Okay.
Kuna makubaliano kidogo ya mikataba ambayo hayakuwa sawa.
Okay.
Ndio ikabidi kidogo ni cancel nao mkataba, malipo, na pia nimefanya kazi nyingi kubwa. Lakini hazijanivusha, zimenipa jina. Ya, zimenipa jina, zimenipa connection, nimekutana na wasanii wengi wakubwa, nimefanya nao kazi, lakini naona kama hazipushi sanaa yetu. Na pia hata kama zitapushi, hazitonipushi mimi, zitapushi kampuni ambayo nafanya nayo kazi. Kwa hiyo ikabidi mkataba mimi nigailishe, nivunje mkataba, nikavunja mkataba, lakini namshukuru Mungu. Yeah.
Mambo yako ngari ngari.
Ya, yako ngali ngali, si unaniona?
Okay. Umefanya kazi na Diamond wewe? Au Alikiba, Rayvanny au ni Konde tu?
Kufanya kazi?
Na kina Diamond, umefanya kazi Diamond, Alikiba, wasanii wakubwa wakubwa kina Marioo au ni Konde tu?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Kwa sababu sikusikii ukiwataja watu wao kuwaona ukiwataja kama umefanya nao kazi.
Ya, ujue sanaa yetu kwa Tanzania kidogo imekuwa ya ajabu kidogo. Yaani hayo mambo ya team team yanafanya kidogo kazi zetu sisi ukute yani tunaegemea upande mmoja, unanielewa? Lakini upo muda mimi nishawahi kufanya kazi Wasafi before.
Ni msanii gani ilikuwa?
Mimi nimemvalisha pia Rayvanny, nadhani ilikuwa 2010, 2018. Ya, nimemvalisha Rayvanny. Pia na Diamond nishawahi kufanya naye kazi, lakini kupitia kwa aliyekuwa designer wake.
Aliyekuwa
Nguo aliyekuwa designer wake, aliyekuwa anamvalisha.
nani huyo?
Sitopenda nimtaje.
Noel.
Sio Noeli bana. Nadhani ilikuwa video gani? Ni kama video mbili nishawahi kumshonea nguo. Lakini mimi mwenyewe yani link up ya Diamond kufanya na mimi kazi. Diamond mwenyewe kuna link up mimi sijawahi kufanya.
So unatamani lakini kufanya kazi.
Hakuna mtu ambaye atamani kufanya kazi na msanii kama Diamond. Unaelewa? Kila mtu anatamani. So nadhani wakati ukifika naweza kufanya naye kazi kwa sababu mimi ni mfanyabiashara.
Okay.
Yeah.
Sawa. Cha mwisho kwambia watu ambao wanatamani kufanya kazi na wewe hapa, Jay, gharama na nini, unapatikana wapi? Tumiama, by the way, congratulations to my brother kutoka kwenye kijeneo kidogo, unajua Kawe kule.
Mpaka kuchukua ofisi na ambayo ina partition moja, mbili, tatu, eneo la nje, parking ya gari, choo kisafi kabisa, friji na nini. Ni hatua unajua kwa vijana kutoka ile sehemu ambayo tunakutana mimi na yeye mwaka juzi, unajua ulikuwa tuseme ndo unaanza bado kujitafuta kwenye engo ya kimafanikio makubwa. This time una ofisi, sio kitu rahisi. Kuna watu wamehustle, wamestruggle, watu wazima wameanza kabla yako, lakini hawajafikia mafanikio ambayo una. Hongera by the way, lakini pia cha kuambia watu ambao wanatamani kufanya kazi na wewe J Stylish, mimi hapa na suti yangu moja nimeambiwa nikitoka hapa naanza kufanya vipimo, so nitavaa ndani ya jumba, sio nyumba, jumba.
Yeah, mi nawakaribisha kufanya kazi na mimi, mi nipo kwa ajili yao. Yeah, so nawakaribisha, wakaribie.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, huyu anaitwa J Stylish.
Bongo Trendy TV.